Hey bana, kwani tutakufia hapa? Oya cheki, si mtu shughulikie, kwani mnataka tukufia hapa? Unaona sasa naniangalia we, si mtu ambie kama uko na oda ya shetani. Ama msee wa mochari amekeleaje? Mnampromote.
Poleni kidogo, list hapo imechanganyika. But we'll sort it out. But meanwhile, who's next?
It is I. The next is me. Wacha uongo, si wewe ni huyu man. Daktari wachana na huyu, nimesikia ni wazimu, nishughulikie mimi na kuja.
It's okay, but you see we are following the line.
Lakini hatutakufa na line daktari. In fact hata sasa nasikia nikisneeze roho inaweza simama. Nishughulikie tu daktari.
Young man, fanya hivi, just be patient.
Ai, si I'm already a patient ndo kwa maana niko hapa.
Ngoja tu boss, utashughulikia.
First come first serve. Wewe naye kwani tuko kwa line ya chakula ndo usafi wa kwanza daktari? Si hata wewe mwenyewe unaona wenye unasema wako mbele yangu ni nje imewaleta hapa.
Hebu kwanza mtulie, I'm even confused. Boss, uko na shida gani?
Nasikia nika niko na ulcers. Ulcers na unanuka mbosho daktari, yani wale wa self suicide utakulaje mbosho na uko na ulcers?
Boss, utawacha nishughulikie mgonjwa na amani.
Ni sawa.
Boss, kuna hospitali yoyote umeenda?
Nilienda tu chemist lakini ndawa walinipatia zilinifurisha tu. Kai, kwani ulipewa pitu ikakuharibikia?
Oya, cheki, toka nje.
Ai, ni maoni tu, sikuwa na ubaya.
Ah, sitaki kusikia, nimesema utoke nje.
Ah, hata wewe si uringe. Consultation yenyewe ni 500 na kitabu ya biology ni 250. Ili ninunue kitabu nikasome nijitibu.
Ngoi.
Ni kwako.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
We, hii maisha unajikaza kisabuni unaosha.
Ah,
Ukumba ni nini sura ya ndimu? Si wameniosha.
Wewe sasa ukakubali kuoga, kwani ulikuwa umeshikiwa bunduki?
Sio kuoshwa baba, like nimekoniwa.
Ah, usiseme.
Ushasema bana, 10,000 imeenda tu hivyo.
Ukumba umekoniwa 10,000, kwani ulikuwa umeacha akili kwa kabati?
Baba, unajua vile maconmen wamekuwa janja siku hizi.
Ukumba, yani watu huku nje wanapigwa marisasi wanatoa 200, wewe wanatumia ujanja unatoa 10,000.
Baba, unajua kwanza vile nimekoniwa ndo useme hivyo.
Okay, umefanyiwa nini ndo utoe 10,000 na venye unakuanga stingy?
Okay, mimi nilikuwa nimekaa hapo archives, alafu mademu wawili wakakuja.
Kai Jehova, umekoniwa na wasichana.
Baba, si usikize.
Harakisha kuongea bwana before sukari ipande, nasikia iko kwa magoti.
Sasa mademu akakuja akaniambia, "Hi, mambo, unakaa cute."
Saa ngapi? Cute saa ngapi? Hata wewe uone wanakuenjoy.
Sijajiangalia kwa kioo fleti baba, labda hata nenda nikiwa handsome pole pole.
Umeniuliza nikakudanganya.
Kwani nakaangaje?
Sijui nikwambie unakaa aje, lakini juu unalemewa.
Baba, unaweza niambie hivyo?
Of course unakaa nyungu imepika njaa. Ona sasa hata unafanya nifungue roho.
Hata sijasikia vibaya.
Next time utaitwa handsome uingie the nearest police station shingo hii. Hata unanikasirisha, yaani 10,000 sasa zile nimetoka kukopa Kaluma nipunguze maumivu. Unanikasirisha sana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We nisikize, ama professional lawyer utatoa ngapi? 800. 800? Uko serious? Umeiba kuku ya 1500 na unataka kutoa 800? Ai, ulikuwa kiwete hiyo, hata na bei ya jioni ingeenda na 350. Udo unajua kesi ya kuku ni miaka 7. Ai, kuku yenyewe na lifespan ya miaka 2, mimi nailipia na miaka 7. Unajua wewe hujui sheria, utafungwa ukicheza. Utatoa ngapi mwisho? Mimi sina donda kuongezea 70 basi, hiyo iko sawa. Cheki, fanya hivi, we pambana na hali yako basi. So unataka nifunge? Itabidi siwezi kusaidia kama una pesa bana, pesa ni sabuni ya roho. Na vile uko na roho chafu. Enda tu unaitwa sema una roho. Nitasema niko nayo toke wapi? Si wacha anishinde kesi nimpatie mayai ya 10 ende akalalie. After wiki 3 akwe na kuku yake. Hapo ndakuwa nimesave ama sijasave.
God have mercy upon us.
Enda bana, wacha story mingi, utapigwa penalty.
A few moments later.
Oya cheki huyo jamaa anaitwa Okumba Junior, kesi yake imeendaje? Huyo mwizi wa kuku anafungwa ama anaachiliwa? Ah, ule si amehukumiwa kichinjio bwana. Ati anachinjwa bwana, mlalamishi amekuja na mashine x-ray bwana kuskaniwa. Ameonekana ako na kuku nusu kwa tumbo. Nilimwambia tu anilipe, ona sasa amekubali hiyo ni kuku. Ah, ule ungemsaidia bwana wako ametafuna vizuri tu hadi makwapa inaonekana tu hapa kando ya lungs. Ati wapi? Si hapa kwa lungs. Kwani wewe ni mlemavu? Mbona? Hakuna. Wacha tu.
Hii ni maajabu.
Huyu jamaa kwani hakuenda shule? Haya, breathe in, breathe out. Breathe in again. Breathe out.
Oh, naona mmeamua kuingia PE kidogo.
Unfortunately tumepata ako na shida ya lungs.
Ni bangi, hiyo ni bangi. Anatembeanga na wale vijana unasikianga wanaweza kuibia vidole ama hata wakukate ulimi.
Personally sidhani ni bangi cause the lungs are still in good condition.
Na daktari, nilidhani unajui maneno bwana, wachana na lungs. Confirm ndani ya masikio kani nyeusi.
Wizi wanatoa moshi na masikio. Still it doesn't make sense kwa sababu moshi lazima ipitie kwa lungs ndio itokee sasa mali itatokea.
So I'm speaking nonsense.
Sijasema hivyo. Sasa solution ni gani? Awekwe oxygen, of which you charge 70,000 per day.
Daktari, naona sasa ni kama shetani anakutumia. Yaani oxygen 70,000 na inhaler ni 150.
But you see in this case ako past inhaler. In fact unafaa kutoa pesa as soon as possible before alemee.
Hebu mwangalie vizuri bwana, labda hata ni mapua imefungana.
Boss, nimesema kijana ako na shida ya oxygen and he needs 70,000 ndo ashughulikiwe. So I know what I mean.
Sasa atakaa kwa oxygen siku ngapi?
Okay, in his case huyu tuseme labda huyu ata take like let's say 6 hours.
6 hours ni kidogo, nisaidie kitu ya kumpepeta.
As in, what do you mean?
Nitampepeta 6 hours. Hapa bado sisi ni oxygen tunatumia.
Boss, ni kama unielewi, ni oxygen anahitaji, si upepo.
Haya basi mwamshe twende, mimi sina hiyo pesa.
He will die.
Anakufa anaenda wapi? Shida ni roho ama ni lungs?
Okay, what about the oxygen?
Atapumua na mdomo kababa. Pita tuende.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Huyu nikimwanika pale Uhuru Park apigwe na upepo sawa sawa, ataamka akikimbia.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ai, hapana, I will not tolerate that. Kama huyu sasa, huyu ni nani? Okumba Junior. We kwanza inakaa ushaiona shetani anakaanga aje?
Sasa mwalimu, mimi najulia wapi vile shetani ana?
Unajua, wacha kujifanya utapata aje CRE? Kwani we ni mwindi? Unaniandikia ati Yesu alizaliwa Bungoma.
Nilidhania ni ule wa Tongaren.
Unadhania kwa mtihani nimeseti mimi mwenyewe? You must be joking. Kijana, what is your dream?
Sina.
Ati sina, kwani we ni watchman? You mean you don't have a dream?
Niko nao lakini sasa siwezi kuambia, unaweza pita na nyota yangu.
Kijana, unadhania nyota ni njugu ati inaweza kuibia? Yaani mimi nipite na nyota ya mlemavu wa CRE?
Sasa tena umeanza kuniita mlemavu.
Oh, hii haifiti vizuri, wazimu iko sawa.
Acha tu nimalize shule mtaona.
Ati kumaliza kase una repeat, hii hata nitaongea na mzazi.
Unajisikia kweli nani arepeat?
Jisikize nikose kujisikiza, cha muhimu ni ati wewe unasikiza my friend. CRE lazima utapita. Hapa hakuna kubishana. CRE lazima upite. Na unajua utasoma mpaka lini? Utasoma mpaka uanze kumultiply samaki na mkate jikoni.
Ai, by the way mwalimu, mimi hata nimekuwa nikifikiria kudrop CRE nifanye history.
Hauna bahati, it is too late. Masaa ya kuchagua ilishaisha. So kama ukijua nataka utoke huku ukiwa na B.
Ni sawa basi, I'll pull up my socks. Wacha nikarevise.
We are not pulling up socks here. Teremsha kinyasa ujitandike pale chini kama queen.
Ai, si mwalimu no ulisema kuteleza si kwangu.
Exactly, thank God you are keen. Kuteleza, sio kuanguka. Wewe umeanguka.
I promise to change.
Mambo ya kuchange tulisema tuachie kamili na mambo ni mawili Okumba. It's either ulale juu ya sakafu ama ulale chini kwa sakafu.
Mwalimu.
Ukikusa tunaanza.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Bana, mnanga utu mnaibadi matresi imekojolewa bana.
Mheshimiwa, you are a living
Living proof that bafu zilitengenezewa masamaki, si ndio?
Pana.
Sasa ni wakati wa usafi, mbona unalala wenzako akiwa bafu?
Mimi ni mgonjwa.
Akatope mwenyewe, ukishika maji utakufa. Ushaisikia hospitali vitanda zikiwa na kunguni?
Hapana.
Lakini wewe hapo umegonjeka na kitanda imejaa kunguni. Supplier mkuu wa bed bugs. Unajua kwanza nani ameniambia nikuje huku kuna jamaa huyu?
Ni nani?
Na uko serious unataka kujua. Ona venye malazi ni chafu. Ona hata ndio hiyo kunguni moja inakimbia kujisaidia.
Ai, kunguni si yangu mwalimu.
Aya, kumbe hata unajua vile umemark zako. Haka kanavuka territory ni katero.
Ai, mwalimu, mimi wanaoga daily. Ni leo tu sijaoga, sina kunguni mingi.
Okay, hauna kunguni imetoka wapi?
Ai, si ukasimamishe ukaulize.
Hivyo ndo utaniongelesha.
Sasa mwalimu, kama nikisema hii kunguni si yangu, nifanye nini?
Okay, tufunge hii chapter, nionyeshe taweli yako ndo niamini huo unaoga.
Mwanaume unakuwa na taweli kwani unapeana massage?
Kwani unajipanguzanga na nini?
Ai, si tishu ama unatumianga nini kujipanguza?
Kijana, one more response like that na kutuma kwa babu. Hebu kwanza fungue hii kitu, ni sanduku ama ni briefcase?
Ni jeneza. Tufanye ndugu kwa nguvu tuliopewa.
Kwani Okumba ameamua kutegea panya juu ya meza yangu?
Baba nimekupata. Ni nini unapimia kama ndazi kangu hivyo?
Haya, mimi hata nasema ni panya umetega, kumbe ni kukula unataka kukula.
Si ulikataa kuniachia pesa za sasa?
Si nimekuachia 10 juzi nikapata nyumba inanuka sigara.
Si mimi nilikwambia ni jirani na ni vile tu sikuwa nimefunga dirisha.
Uliacha wazi juu ulikuwa una enjoy.
Sasa aje, okay, utaninunulia sapa ama niendelee kujipanga?
Wewe tandika kiapo yako Ukalala. Sasa sikia baba, vile unaongea na umekulia mutura huko nje. Sasa afadhali mimi nilale njaa. Okay, kama singekuja ungefanya nini? Ai, ungepata nimefaint. Hata umenikumbusha by the way, nimeona madawa umeficha chini ya kitanda yako. Unaweza kuwa unapigana na kisonono na usemi. Ai, hizo ni Piriton baba. Hauna usingizi? Baba, unajua vile kukaa na wewe ni shida. Mtu akikaa na wewe lazima ajifunze kusurvive. Nikishachapa hiki hapo yangu ai. Nakunywa ka Piriton alafu nateremsha na maji jug mbili. Jug mbili? Si ndio ndo nikazwe, otherwise naweza lala niamke asubuhi nijipate siuko. Sijali, hata mimi nikiwa mdogo sikuwa nakula, nilikuwa natandika zile dawa za maiti. Naamka after siku 3. Sasa kwani unalipisha na mimi? Wewe sasa unateseka kweli, na vile kwanza hata uko na mattress very comfortable.
Nalalia na tumbo ina kitu.
Kwani uliuza matumbo? Hebu acha hii conversation haiendi mahali. Hiyo ni njaa inamsumbua.